Waraka wa Yohana 3, waraka wa tatu wa Yohana. Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nilifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyokuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. 5. Mpenzi, kwa ile ni ya uaminifu uwatendeao hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa, utafanya vizuri ukiwafurahisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka, wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. 9. Naliliandika kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. 11. Mpenzi, usiige ubaya, bali uige mema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali atendaye mabaya hakumuona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe. Nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. 13. Nilikuwa na mambo mengi ya kuandikia, lakini sipendi kuandikia kwa wino na kalamu, lakini nataraji kukuona karibu, nasi tutasema mdomo kwa mdomo. 15 na ndio ya mwisho. Amini kwako rafiki zetu wakisalimu. Amini kwako rafiki zetu wakisalimu. Wasalimu hao rafiki zetu, kila mtu kwa jina lake. Hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla anza nitaita my team vile tumekuja. Tumekuja na mke wangu na tumekuja pia na wachungaji hawa ambao waona, pengine mmeona ni nyuso mpya. Nawaita wote wakuja hapa. Mkipitia kuna step pale pale pana. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati hutaka yule wangu akae mkono huo. Haleluya. Mkono huu mwingine, mkono huu kama unacheza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiye nitajiintroduce wa mwisho. Huyu ndiye mke wangu. Kila mahali ninaenda, unless awe ana shida, siendi peke yangu, huwa tunaenda na yeye, kwa sababu mi nafunza sana. Maombi yangu ni ya kwamba mzee, ukisafiri, kama kuna mahali unaenda huduma, beba mke wako. Na hiyo ndio habari ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa wale wanijui, naitwa Sara Wangari Wainaina. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ameifanya tuwe pamoja na nyinyi, tumsifu Bwana pamoja, tulishwe na Mungu pamoja, tumwabudu pamoja. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunashukuru kuwa pamoja nanyi. Niliinua mkono ya kwamba niko na salamu lakini sikusimama. Friday huwa tuna maombi ya mitaa, huwa tunakutana kwetu, na kwa hivyo walinipa salamu zenu, mtazipokea. Bwana awabariki sana.
Basi hawa ndugu hao pia wana mimi karibu sasa miezi 3 inaenda kuisha. Kwa miaka nimekuwa na ushirika na chuo cha Biblia chetu pande ya Pwani kinaitwa Pwani International Christian College, na yearly sasa hawa ni loti ya 15. Yearly huwa wanatuma wanafunzi kwa kanisa ambao niko ili waje kwa practicals. Hawa tu wakitoka wataenda kugraduate. Na mwisho wao kuwa pamoja nami ni 30th hii ambao iko, alafu 31st ndio watasafiri kurudi pande hiyo. Kwa hivyo hata kama wamekuja hapa sasa officially wakiwa wageni na mimi, nitawapa wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina ni Charles Macharia Wachira. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sisi ni wanafunzi kutoka chuo cha Biblia cha Pwani International Christian College ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Pwani Bible Institute. Nimetoka sehemu za Nyandarua County, AIC Ngorika, but currently tuko attachment at Reverend Maina, na nimefurahia kuwa pamoja nanyi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dominic Buya Ipu. Kwetu ni kule Tana River. Ukifika Mombasa uende mbele ufike Malindi, hesabu masaa 2 ufike nyumbani. Nimefurahia leo kutembea hapa jirani AIC na nimejua Nakuru sasa na ninashukuru. Kikuyu pia nakisikiza, nimeelewa hapa. Rukia Yesu, msifu Yesu. So nimeshika na ninaamini ya kwamba nikienda nyumbani nitajifunza zaidi. Mungu abariki.
Yesu mimi na
Njia tunatonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe. Hapa asema njoo, na furaha, na furaha tutaiona. Mioyo ikitakasa sana sana, kwako Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Bwana waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, wetu pia, na tumtijo na furaha, Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojea ni leo yupo, sikiza sana semapo, huruma zake zikuwapo. Ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Basi endelea kujiintroduce na kusema ya kwamba jina langu ni Reverend David Wainaina Maina, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Napenda huyu Yesu kwa sababu alinipenda kwanza, na huwa sioni haya ninaposhuhudia na kusema ya kwamba Yesu na mimi tu kitu kimoja. Mimi ni mzaliwa wa Njoro, tangu dewani yangu katika ulimwengu ni mzaliwa wa Njoro, pandi ya Egerton. Shamba hilo linaitwa Njokerio, kati ilipokuwa ya mzungu CPS, kati hakukuwa vile kumejengwa huko, na nashukuru Mungu. Nina historia kidogo, niseme kidogo, ya kanisa letu la AIC hapa Njoro, kwa sababu kanisa la kwanza lilikuwa AIC Ngogogeli, kati wa guka yetu Madhai, wao walisimamia kanisa pandi ya Ngogogeli, wao walikuja wakaanzisha AIC Njoro. Na basi kanisa lile lingine lilikuja ni AIC Locholai, bao babangu ndiye alikuwa amesimamia kanisa hilo kuanzia mwanzo wakati wa mzungu. Kwa hivyo nimezaliwa hapo, nimekulia hapo, hata kubatizwa nimebatizwa hapa Ndarugo, wakati tulikuwa tunapelekwa kwa hii Ndarugo, na nikabatiziwa hapo. Na tangu miaka hiyo to today sijamwacha Yesu na sitamwacha. Wengine wengi kama ndugu yangu hapa Mungai tumeelewa pamoja kule hiyo shamba umesikia nikisema sasa inaitwa Njokerio, babangu akiwa ndiye amesimamia kanisa hizo la Locholai. Huwa nasema ya kwamba nashukuru Mungu kwa sababu ya wazazi wangu, sababu msingi ule waliniwekea mimi, msingi huo ndio nimeendelea kusimamia katika imani katika Kristo, jana wangu, na kuendelea na maisha mpaka wakati huu ambao niko jinsi nilivyo wakati huu. Kwa hivyo nashukuru Mungu, nimeokoka, nampenda Yesu. Kama kuna kitu nimejivunia mimi maisha yangu ni kukaa ndani ya Yesu, na ninashukuru kabisa kabisa. Pia nashukuru in the process ya kuendelea kutumikia Mungu mpaka hata sasa pandi ya Nakuru, mahali kwanza niko, nilijikuta nimeendelea na huduma katika region ya Nakuru ambao ndio Nakuru area. Hiyo region ilikuwa imeenda mpaka Moro, wapi, every place, Giu, pande ya Subukia, all that.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu alinipa tu jambo katika maisha yangu through the ministry ambao nafanya ya The Life Water Kenya, na nikawa nimejikuta nimeenda pande za Ukambani, pande ya Kangundo huko, mahali ambapo ndugu zetu wa Kamba wameshikilia kanisa la AIC na programs kama ni BE na CD. Na huko katika pande ya Kangundo ndiko Bwana aliendelea kunifunulia kazi ya CD na kazi ya BE. Na basi nilipokuja pande hii, si ati nilikuwa nimeenda kukaa huko, nilikuwa nimeenda tu kazi yangu ya Ministry of the Life Water Kenya. Na nilikuja pande na nikaanza kufanya CD na BE. Especially mahali nilimalizia ni kuanzisha Biblical Education by Extension, ambao wengi ambao wamepitia hapo wameenda chuo cha Biblia, wamekuwa mapasta, mambo kama hayo. Nataka kusema ya kwamba nashukuru Mungu pia kwa ndugu yangu mchungaji Reverend Gideon, sababu katika wakati huu ambapo nilianzisha BE katika Nakuru region, ambao ndio Nakuru area sasa, na mambo ya BE na mambo ya CD, nimesema it costed me kwenda na ministry yangu ya The Life Water Kenya pandi ya Kangundo Bioni, na huko ndiko nilianza kuona hiyo na nikatamani. Niliporudi pandi hii nilianza kufuatilia na nikaandika, nikafanya the national coordinator wa BE, nikatuma message huko, na yeye akasema huyo mtu ambaye ako Nakuru tungetaka tu niende nikamuone huyo ambaye amekuwa na maono hayo. In the process yeye alikuja, and that was during the celebration on 100 years for AIC Kenya. Na alitoka Nairobi akaja pale AIC Bondeni ofisi ya DCC, na akinitafuta na akakuta tumeenda evangelism kwa sababu the 100 year celebration. Basi nilirudi nikaja, na nilipokuwa nakuja akaambiwa si mwingine unatafuta ni yule. Wakati huo nilikuwa tu mzee wa kanisa, but an evangelist. Na yeye basi tulipopatana, alikuwa anaitwa Reverend Mutevu, aliniambia vile mwito huo ni wako, wewe utasoma kama mwalimu pia. Cut the story short, basi mambo ya BE ikaenda hivyo, na CD nao nilianzisha na ikaendelea, na inashukuru wingi wa wachungaji ambao wameenda Bible school walijikuta wamesoma BE. Wangapi wamesoma BE hapa nione? Kwani mnaogopa tena? BE, chukua mkono juu kama umesoma BE. Yes. Although problem I don't know, irudi ikamaliziwa katika eneo mahali fulani na ikaenda namna hiyo. Na kama kuna kitu inakula mimi kichwa ya kwamba BE hakuna, apart from pengine watu watafute hiyo vitabu wasomee kwao nyumbani tu, lakini program connected up to the central office hiyo. Lakini niseme aje, huyu ndugu tulipendana. Yes, yu alika yangu lakini tulipendana, na heshima lazima zipeanwe. Sheria, okay, BE inasomwa 32 courses. Okay, sijui kama ni 36 hapo, ambapo kuna vitabu na kuna seminars. Na seminars ilikuwa ina condition, na nimesoma hivyo na singetaka niweke maji. Seminars ilikuwa kama ni doctrine of God au doctrine of the Holy Spirit, ifunzwe na mwalimu mchungaji ambaye ana degree accordation. So nilimpata na akina Reverend Paul Jenga na wengine, na yeye sababu Huyu ananitii sana, ndiposa upendo ulikuja. Bwana Yesu asifiwe. Ananitii kabisa, hata sasa ananitii. Ni vile tu B kule ilienda. Lakini alikuwa anakuja na seminars kama ni Doctrine of God or Doctrine of Salvation, ilikuwa 2 Saturdays. Alafu Saturday ya tatu mtihani. Na wakati huo mimi nilikuwa ni mimi mkubwa, lakini pia mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa naongoza na tena mimi nilikuwa mwanafunzi. Kwa hivyo nikaendelea na B mpaka nikagraduate na nikasoma pia hata kuwa mwalimu wa elimu wa BE. So upendo huo ndio huo unauona unakuja hapa. Nimemwalika kwangu pia, na yeye alikuja akaniomba kama naweza kumpa siku moja, na tukakubaliana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na diposa tuko hapa leo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Right now niko kanisa linaitwa AIC Nakuru View. Pia hilo ni kanisa ambalo nimeanza na nimekaa kwa hiyo kanisa sasa miaka 9 tangu kuanza hilo. Kuna lingine ambalo nilikuwa nimeanza na hapo mbele linaitwa AIC Parkview. I like planting churches. Nikakaa katika kanisa hilo la AIC Parkview miaka 16. Alafu nikaja kwa hii AIC Nakuru View, sasa niko miaka 9 mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo aliniuliza nikuje, nilianza kujiuliza now what a message can I come and share? Na Bwana akanielekeza katika kitabu hiki cha Yohana barua ya 3. Na kichwa, mimi napenda kusummarize ujumbe na ili hata kama nitaendelea, lakini unajua focus ni hii. Ujumbe kutoka barua ya 3 ya Yohana. Kichwa chake basi ile ambayo nimepea chapter hii ambayo ni moja peke yake ni iweni na roho safi. Iweni na roho safi katika utendaji wa kazi ya Mungu. Iweni na roho safi katika utendaji wa kazi ya Mungu. Na ninashukuru ya kwamba tumesoma hiyo Yohana wa 3, na kina mlango tu huo mmoja, kitabu ambacho kiliandikwa na Mtume Yohana. Mtume Yohana. Tunajua Mtume Yohana alikanyanga step by step na Yesu. Kama tu vile hata sasa ukitaka kukua ni vizuri ufuate mwalimu wako wa neno. Kama ni mchungaji umfuate step by step. Ukifuata mchungaji wako vizuri, na yeye mchungaji naye awe anafuata Yesu na ana upako wa Roho Mtakatifu ya kwamba hachezi, hautaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yohana huyu alitembea na Yesu step by step na akaendelea kujifunza kutoka kwa Yesu. Kwa hivyo kitabu hiki kiliandikwa na Mtume Yohana. Mtume wa Yohana aliandika pia Injili ya Yohana, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, na akaandika Ufunuo wa Yohana, Revelation. Vitabu hivyo vitano. Huwa tunasema Biblia ni neno la Mungu ambalo kupitia Roho Mtakatifu kuna mtu alikuwa impacted na akapatiwa ujumbe na akauandika, na ndio sasa hivi Genesis mpaka Revelation. Bwana Yesu asifiwe. So ujumbe, iweni na roho safi katika utendaji wa kazi ya Mungu.
Kama vile nimesema, nami nimepitia katika kujifunza neno la Mungu, na inataka pia kuchimba, kuingia ndani, kwa sababu unaweza hata kuwa kwako nyumbani na uwe una chuo cha Biblia hapo ukitamani, na hata kutafuta vitabu ambavyo vitaendelea kukufanya uelewe hii neno la Mungu vizuri. So I always like most of the times kuangalia kusudi ya hii kitabu ni nini? What is the purpose of this book? And wakati mwingine ni ya kwamba nani aliandika? Why should I know nani aliandika? Ukianza kutafuta historia ya yule aliandika, na vile sasa hii kitabu unaanza kuona utukufu wa Mungu. Akina Paulo, who are they? Na Paulo ameandika vitabu, who was he? Kumbuka, he was an enemy to the word of God. Lakini Bwana alikuja kwa ajili ya hao ambaya ili awakomboe. Paul ili apate kujikuta ako chini, alikuwa tu ako katika safari ya kwenda kupiga Wakristo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Alikuwa ameharibika, alikuwa anataka kumaliza anybody ambaye anaitwa Mkristo. And he was on the route. Lakini Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Umchezee. Katika kwenda Damascus, Paulo akajikuta ako chini, na katika kuwa chini amekuwa kipofu, na akaitwa kwa jina, na akauliza, ni nani wewe Bwana? Ni mimi Yesu ambaye unaniudhi, lakini inuka, utakuwa chombo changu. Na in the process of that, Paulo hata amekuwa kipofu, hata akipelekwa kwa Anania, alipelekwa akiwa ameshikiliwa kwa sababu ni kipofu. Na Anania kule ametayarishwa, na Anania anaogopa akijua who Paul is, akijua Paul na vile ameshuhudia watu wa Kristo ambao wanahubiri injili ya Yesu wakipigwa na kupigwa na kuuliwa. Na Anania anaambiwa kuhusu Paul, lakini Yesu Mungu akamfanya aelewe Paul ni chombo changu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda pale, alikuwa anaenda kupiga kanisa la Bwana. Alipelekwa akiwa kipofu, usicheze na Mungu. Lakini alipoenda pale Anania, babu alikuwa tayari ametayarishwa na Mungu, basi alipomwekea tu mkono, huyu mtu akaona. Bwana Yesu asifiwe. Jumbe ambao ninao, iweni na roho safi katika utendaji wa kazi ya Mungu. Na ukiwa na hiyo roho safi na uendelee vizuri, Mungu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu atakutumia. Iweni na roho safi katika utendaji wa kazi ya Mungu. Basi hii kitabu Yohana wa tatu kina kusudi yake, the purpose of that particular book, na ilikuwa ni kusifu mtu mmoja ambaye anaitwa Gayo. The purpose of that book of that John ni kusifu Gayo kwa ukarimu wake na kumtia moyo katika maisha yake ya Kikristo. Kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu John anaandika that John Focus ikiwa ni kumtia moyo huyu mtumishi mwaminifu anaitwa Gayo kwa kazi ambayo anafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. God being up there, anaangalia AIC Jirani, anaangalia AIC Jirani, na atakufocus kama unaendelea kukanyanga nyayo zake, na atazidi kukuinua. Maybe Gayo did not click ya kwamba kuna jambo, lakini angalia sasa tunaongea mtu ambaye alikuwa kanisa kama wewe na mimi, and today ako katika Biblia, neno la Mungu. Kwa hivyo iweni na roho safi katika utendaji wa kazi ya Mungu. Na hii John hiyo barua ya Yohana watatu kusifu Gayo kwa ukarimu wake na kumtia moyo katika maisha yake ya Kikristo. Every time tukisoma Biblia, you need also to apply that message to you. Gayo is not here today, but you are here, I am here. Ni wewe sasa Bwana anakutia moyo, anakusifu kwa kazi ile wewe unafanya. Na kwa hivyo tutaona yeye na watu wengine wawili. Wa pili anaitwa Diotrephe na watatu anaitwa Demetrio. Kwa hivyo that John ni barua imeandikwa na mtume Yohana, na ameandika hiyo barua, lakini anaongea watu watatu: Gayo, Diotrephe na Demetrio. Na nilipokuwa napanga ujumbe huu, I was putting it in a question way ya kwamba wewe katika AIC Jirani, wewe ni nani? Katika AIC Jirani, wewe ni nani? Kuna Gayo, kuna Diotrephe na kuna Demetrio. Na tutaona hawa watu watatu. You're even by the end of everything at this time, utaanza kujigauge yourself. Wewe kama mshiriki na kiongozi pia wa AIC Jirani, wewe ni nani katika kanisa hili? Kumaliza au wakuleta? Wote watatu walikuwa kanisa moja kama vile tuko hapa AIC Jirani. They were all together. I don't know who you are among the three. But thank God, two are okay. One ambao tutaenda kumsikia, huyo alikuwa tu ako ndani kama kiongozi, lakini kumaliza watu. Hataki kuona mtu mwingine, yeye na anapinga Mungu. Na ndio unaona mtumishi wa Mungu Yohana ameandika hiyo barua, anaitumia huyu Gayo na kumwambia pongezi. Pongezi ni nzuri na inaweza kuwa mbaya kwa mtu mwingine akianza kujidai. Whenever umesifiwa, omba Mungu akusaidie tena usiingiwe na majivuno. Sababu unaweza ingiwa na majivuno ukute ya kwamba ile kazi na focus ambayo ulikuwa unafanya, you are not doing it. Gayo alifanya kazi katika njia iliyo ya sawa kabisa, akijitolea na kujua ya kwamba hakika anamtumikia Mungu. So ujumbe wa leo, iweni na roho safi katika utendaji wa kazi ya Mungu. Mstari maalum katika kitabu, sababu I thank God, mimi ni msomi Biblia. Mimi ni msomi Biblia.
Na huyu anajua sababu hata amekuwa mwalimu wangu. Bwana asifiwe sana. Amekuwa mwalimu wangu. Tunaambia kwamba hata kama maono ilikuwa yangu ya BE, yeye alijua mtihani akiweka na mimi nafanya. Na mimi ndiye mkubwa wake. Hello? Wakati wanakuja kufunza, mimi ndiye principal. Yeye ni mwalimu. Lakini akifanya mtihani na wale nani wamesoma BE hapa miaka hiyo yangu BE, kuna BE hapa? Hata my wife alifanya mpaka akagraduate. Inua mkono, hapana kuogopa. Who is that? Umesoma BE? Tena hata mke wangu ameweka mkono chini. Nasema weka mkono chini. Nilikuwa naona kama kuna watu wa BE hapo. Yes, wako. Kwa nini hamtaki mjulikane? Unajua hawa wanaweza kataa. Ndio usiwaite wahubiri pengine. So I was saying nilikuwa mwanafunzi lakini nilikuwa mkubwa wake pia, kwa sababu hiyo nilikuwa principal, lakini principal ambaye anataka kujengwa afike mahali sasa amefika. Bwana asifiwe sana. Na hii kama unataka kwenda mbele lazima unyenyekee. Nyenyekee. Na yeye naye alinitii nikimuita. In fact hakuna wakati niita mchungaji katika kuja kufundisha seminar ananilet down. Alikuwa anakuja. I miss that be. Ila tu ilimalizwa, lakini pengine siku moja itafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda speed speed, naendelea tu katika kichwa, iweni na roho safi katika utendaji wa kazi ya Mungu. Na nikasema kila kitabu cha Biblia kina mstari maalum. Na mstari maalum katika 3 John ni verse 5. If you are reading your Bible, kama huja underline, just underline it, sababu that's your Bible. Ambao huo mstari wa 3 unasema mpenzi. Nani anaitwa mpenzi? Huyu Gayo. Anaitwa hivyo na mtumishi wa Mungu Yohana. 3 John verse 5. Mpenzi wangu, wewe ni mwaminifu kila mara unapowahudumia ndugu, hata kama ni wageni. It's a very strong statement. Mpenzi wangu, wewe ni mwaminifu kila mara unapowahudumia ndugu, hata kama ni wageni. Anza kujichallenge wewe kama wa AIC jirani, hata sisi kila mahali tumetoka. Can God talk to me? Mpenzi wangu, mpenzi wangu, wewe ni mwaminifu kila mara unapowahudumia ndugu, hata kama ni wageni. Gayo alikuwa mkarimu. Ndiposa barua 3 John yeye ameandikiwa. Alikaribisha watumishi wa Mungu kwa nyumba yake hata kama ni wageni. Alifungua milango ya nyumba yake. Kumbuka jumbe ni ya kwamba iweni na roho safi katika utendaji wa kazi ya Mungu. Unafungua milango nyumba yako kwa ajili huduma ya Mungu. Huyu Gayo was noted. Alikaribisha watumishi wa Mungu kwa nyumba yake hata kama ni wageni. Alifungua milango ya nyumba yake. Gayo anakumbukwa mpaka sasa kwa wema wake. That's why he is there. A portion of the Holy Bible. Kiwa kwa sababu tu ya kazi ambayo nzuri alifanyia watu wa Mungu. Anytime, dada ndugu yangu, umesimama na mtumishi wa Mungu, God will always recognize you and he will bless you. And don't it count kama in vain.
God will bless you in mighty way katika njia zingine. Mara ngapi? Sikiza hii. Mara ngapi kumebishwa kwako? Hey, hey. Unaficha chakula kwanza ndio uende ukafungue gate. Kumebishwa kwa gate. Alafu kama kulikuwa na haleluya, dada yangu karibu, na ameficha chakula. Mara ngapi kwako kumebishwa na ukakimbia kuficha chakula? Katika story ambayo inaambiwa kwa Wakikuyu, ilikuwa na kana neitara kwa na pale na kibisa kama hii, na utaenda uiweke hapa, lakini akirudi kwenda mwagukia anachomeka kwa sababu tu ya uchoyo wake wa kufungua, yani wa kuficha chakula. Huyu mtu atampa tu maneno atoke aende, hataki kumpa chakula. Mungu kupitia mtumishi wake Yohana akaona Gayo, barua ikaandikwa, wewe umekuwa wa kukaribisha wageni. Wewe hujui unakaribisha mtu kwako, uwe ni malaika wa Mungu umekaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Fungua milango yako. Barua hii unaweza kuwa wewe ndiye Gayo, unaweza kuwa ni mimi Gayo. Kuwa mtu hawezi kufa. Huyo mtu akija mgagane chakula hiyo, hata maji ukipatia mtu ni kitu kama ndio unayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, Gayo alimfuata Yesu na alipenda watu wote. Mfano mwema kwetu. Verse 1 to 8 ndio inaongea mambo ya Gayo. Mtumishi mwingine kwa kanisa hili ni Diotrefe. Soma verse 9 mpaka verse 11 kama vile tulisomewa. Mtu wa kujivuna, ana madharau, hana mapenzi ya Mungu, anachukia wengine, kiongozi haramu, mtu wa kujisifu, mtu kibelebele, haonyeshi upendo wa Mungu. Huyo ni huyo anaitwa Diotrefe. Sijui nani Diotrefe katika AIC Jirani. You may not talk yourself, lakini pengine unaweza kuwa wewe ni Diotrefe. Lakini kwa nini tunahubiri ya kwamba nikijijua my weakness na weakness yangu nimefunuliwa nikaona uchi wangu, namwambia from today God, I don't want to be Diotrefe, I want to be as Gayo ambaye amefungua milango yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakuna vitanda na watumishi wa Mungu wamekuja, angusha mattress katika sitting room, walale wapi? Hapo. Si nje wamelala, walale hapo. Na Bwana akiwa mbinguni aongewa vyema. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Diotrefe alikuwa mtu wa kujivuna. Ujumbe wa Gayo verse 11 inasema, mpenzi wangu, usifuate mfano mbaya bali mfano mwema. Kila atendaye mema ni wa Mungu, lakini anayetenda mabaya hajapata kumuona Mungu. Naweza kujidanganya, hata hapa kanisani ujidanganye, kama haujafungua moyo wako Bwana akutumie Na uwe mtiifu katika kutenda hiyo. Mtume Yohana anamwambia Gayo ujumbe huu: mpenzi wangu, usifuate mfano mbaya, bali mfano mwema. Kila atendaye mema ni wa Mungu, lakini anayetenda mabaya hajapata kumuona Mungu. Mtumishi mwingine kwa kanisa hili ni Demetrio. Kumbuka tumeona Gayo, tumeona Gayo perfect man, tumeona Diotrefe a complete opposite. Lakini tunashukuru Mungu pia kuna mtumishi mwingine kwa kanisa hili anayeitwa Demetrio. Mstari wa 12 nasema kila mtu anamsifu Demetrio, naamu ukweli wenyewe unamsifu. Nasi pia tunatoa ushahidi wetu juu yake, nawe wajua kwamba tunachosema ni kweli. Na unajua hii barua ni ya Gayo, na ndipo huyu mtumishi wa Mungu Yohana anamwambia Gayo kuhusu Demetrio vile ni mbaya, lakini pia kuna huyu ambaye ni Diotrefe ambayo ni mbaya, lakini Demetrio, mstari wa 12 anasifiwa. Telling Gayo through his letter. Najua barua hiyo ndio tunasoma leo ikiwa ni neno la Mungu. Neno la mwisho kwa Gayo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Yohana wa Mungu ni hiyo mistari ya 13 mpaka 12, ambao anazidi kutiwa moyo. Sisi sasa tuko AIC Jirani. Sisi wote saa hii ni wa AIC Jirani. Hata mimi ni wa AIC Jirani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu akikuja tu saa hii, Mungu akikuja saa hii, hapa ndipo tutachukuliwa tuende. Hautakimbia kule unaendaga kanisa. Ndugu Dominic, hautaenda Tana River ukachukuliwe huko. Mungu akisema sasa ni sasa, tutachukuliwa tukiwa AIC Jirani. And the challenging question is, imagine, hebu funga macho, imagine Mungu amechukua watu. Fungua uniangalie, utakuwa umeenda au utakuwa umebaki? Kwa sababu that day is coming. Unajua ile sinema tunaonyeshwa wakati wa rapture, wakati kanisa litakuja kuchukuliwa. Oh yeah. Sababu nimeona Jesus film sana na hata films nyingi zina a Christian life. And especially nyakati za mwisho, the rapture. Na Ufunuo imeongea mambo sana ya nyakati za mwisho. Hata kama wengine wetu tutakuwa tumekufa tuta miaka nini nini nini. Unajua mimi nasemaga kwamba kwa Mungu hakuna ubali au miaka mingi, because 1000 years is like one day. And one day to God is like 1000 years. Imagine saa hii tuko 2025. Those are 2 days before God. I like telling people like that when I'm encouraging people. 2025. Mtu yule ametoka na hiyo one year, sasa tunasema 2025. Hata hakuna mtu anamjua. Lakini mbele ya Mungu 2000 years, just 2 days. Bwana Yesu asifiwe. So summary hii inasema hivi, hapa kuna watu watatu. Kuna Gayo, Diotrefe na Demetrio. Sijui wewe katika AIC Jirani wajiweka kwa grupu gani? Gayo group, Diotrefe group or Demetrio? Gayo nimesema good, Demetrio good, Diotrefe bad. Sababu hiyo walikuwa tu wa kupiga Kanisa. Si lazima upewe kazi hapa kanisani, jitafutie kazi wewe mwenyewe hapa kanisani. Unajua kipawa chako. Unajua unaweza kusema mimi hata si kiongozi. Hii kanisa la AIC Jirani, wafanyikazi sio tu wale ambao wamechaguliwa hapa, all of us. Na kazi zingine si lazima upewe, unaangalia tu hivyo wewe mwenyewe, na bila hata kwenda kuomba mchungaji ruhusa, unaenda unatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima upewe kazi na uongozi. Sisi wote tumeitwa, sisi ni wa AIC Jirani, na hii kanisa ni langu. Naona mahali pale, naona mahali pale, ila tu si kitu kibaya unafanya, enda tekeleza. Haleluya. Haleluya. Najua ndugu zangu, sisi tumetoka mbali. Sisi tumetoka mbali. Si mimi nasema sisi tumetoka mbali. Lakini mimi nimeoja. Brother Gideon, mimi nimeoja hiyo ya zamani. Toilet paper. Toka wapi? Toilet paper. Toilet paper. Na Mungai. Najua Maigoya. Najua Maigoya. Nani anajua Maigoya? Hiyo ndio toilet paper yetu. Haya, mthuri ndoe Maigoya. Nikuete guoko. Maigoya ndio ilikuwa toilet paper yetu. Huyu Pastor Bona analeta hii mambo. Nimeileta kwa sababu ya kukutaka upate hivi. There is something. Si lazima uwe umesoma, si lazima uwe what. Kuna jambo unaweza fanyia kanisa lako mahali wewe. Kama ni hapa, kama ni mahali pengine, kuna kitu. Na si lazima uende kwa mchungaji ukaombe, sababu Roho wa Mungu amekufunulia na akaona. So, kanisa fulani kuna mama mzee ambaye alikuwa anaamka mapema. Like now, just for an example. Ikifika hapa hakukuwa watu wengi, lakini niulize tu, and be frank, sitaki kukutumia ati jambo baya. Nani aliingia pale hata ndiye alifungua gate, hakukuwa totally mtu asimame? Watu walikuja automatic, wa mchungaji hapa. Watu walikuja automatically miujiza. Nasema swali mingi, nani aliingia wa kwanza pale? Hakukuwa mtu, lakini aliingia wa kwanza. Mama ako pale. Basi kuna mama ambaye namuona kama alikuwa naenda hivi. Huyo mama naenda hivi. Lakini mapema hata mchungaji hajakuja, anaenda anakata maigoya. Hiyo ni majani ilikuwa soft ya kwamba ukijipanguza nao tu namna hiyo Yesu boy ni kama toilet paper. Anakuja very early in the morning, pengine ni saa 12 wakati hakuna mtu amekuja kanisani, na kila toilet anaweka hiyo maigoya hapo, anaweka hiyo maigoya hapo, anaweka maigoya hapo. Nobody bothered kujua ya kwamba who does this, nani huwa anafanya hii, until shosho alipoaga, maigoya haikuonekana tena kwa choo. Na hapo ndipo watu walianza kusema, kumbe huyu shosho alikuwa na kazi.
People never knew. Nani alikuwa anaweka hizo maigoya hapo? Na mtu anakuja anaenjoy nayo na anaenda until shosho aliaga. Sunday hiyo hakukuwa na maigoya. Utakumbukwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Nyenyekea mbele za Bwana, atakuinua. Mungu atusaidie tufanye kazi ipasavyo kwa utukufu wa Mungu na tusingojee sifa kwa mtu yeyote. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Wow, praise the Lord. Gaius wako wapi? Diotrephes wako wapi? Demetrius wako wapi? It's good to know kazi yako katika kanisa ni nini. Wale ambao walihudhuria ordination yangu, that was on 12 July 2012, 13 years ago. That message ilihubiriwa na mchungaji Jehia wakati huo tukiwa katika area ya Nakuru, Nyandarua. We thank God for the message, na ni vizuri kujua kwamba I've liked that statement ya kwamba kila mtu ana kazi ya kufanya. Na usigoje kutumwa, jitume. Identify it and do it. Na kama kuna mstari mwingine pia unifurahisha katika kitabu hicho, mmoja unaosema ya kwamba hakuna kitu kinayonipatia raha kama kuona watoto wangu wakitembea katika ukweli. Praise the Lord. And mchungaji, I can assure you we are walking in the truth. I pray ya kwamba tukikutana na Ipo na Macharia 25 years from now, tutakuwa wakitembea katika ukweli. Praise the Lord. Mchungaji akija hapa another several years, akuta watu wa AIC Jirani wanatembea katika ukweli na kanisa la Mungu linaendelea. Bwana wabariki sana na watende mema. Thank you mchungaji for paying us a visit. May the Lord bless you, be gracious to you. Amen. Amen. Haya. Sijui katika that particular message, because it all begins with a relationship with the Lord. Mambo yote huanza na uhusiano na Mungu, si ni kweli? Unaweza kuwa hapa lakini ukumbuki wakati ambapo uhusiano wako na Mungu uliingia, na ungependa kusema yes, ningependa kutembea na Yesu kuanzia leo. Yes, ningependa kuwa na uhusiano na huyu Mungu. Je, kuna mtu katikati yetu ambaye angependa kusema yes, I'm ready to receive this Lord? Naye? Yeah, because ukitembea na Yesu Kristo hata wakati ambapo nywele itakuwa nyeupe, you'll still bear fruit, si ni kweli? Maana Mungu anatuwezesha. Praise the Lord. Praise the Lord. Je, kuna mtu ambaye amekuwa akisema yes, mimi sina kazi ya kufanya kanisani? Sina. Lakini ukweli ni kwamba kazi ni there's a lot to be done. Praise the Lord. Pengine kama yule shosho wa Maigoya, what can you do katika nyumba yake Mwenyezi Mungu? Identify it and do it. Na sio lazima uniambie, just do it. Naamini ya kwamba utabarikiwa. Praise the Lord. Praise the Lord. Tutasimama tuimbe wimbo number 67. Bwana uliyewaita, maana anatuita tufanye kazi yake. I know it's my favorite song. Nikimaliza kuimba huo wimbo, nitamkaribisha Charity, atatuombea maombi yetu ya mwisho na kutuambia kama kuna kitu cha kufurahia. Bwana uliyewaita wataka. Simameni. 67. Bwana uliyewaita wataka.
Bwana asifiwe. Naitwa Charity wa Njoroge. Kristo ni Bwana. Okay, niliambiwa kulikuwa na mpango wa mitaa kukutana, sijui uko namna gani, Mr. Roiro.
Bwana asifiwe. Tukishamaliza ibada, kila mtaa utaenda mahali ambapo utakutana. Kama ni kwa ile ofisi, kama ni yuko chini, mahali popote mtaa utakapochagua uende pale, ukutane pale. Na mkisha kutana pale, mtaendelea tu na mambo ya kawaida. Kama ni injili, mtaongeleshana nyinyi wenyewe, mtaimba, mtahubiri kulingana vile huwa mnaendelea. Na yule ambao alichaguliwa na Roko Church Council kuwa anasimamia hicho kikundi atakuwa pale. Kwa hivyo kama ni mtaa wa Joseph, mtakuwa naye Bwana John Wangai. Kama ni mtaa wa Emmanuel, mimi nitakuwa pale. Hivyo ndivyo kutakavyoenda. Tukiwa pale, kama ni mtaa wa Joseph, ukiamua kukutana pale, ukutane pale. Kama ni mtaa wa Emmanuel, ukipenda kukutana hapa, ukutane hapa ndani. Ama ni pale Kazibo. Sawa? Kwa hivyo ni mahali ambapo mtaona.
Asante. Naomba Mwenyezi Mungu, tumekuja mbele zako. Shukuru na kuitua jina lako, umekuwa pamoja nasi tangu tulipoingia katika malango haya, katika hii nyumba ambayo imeitanishwa na jina lako, umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada ya siku ya leo. Umekuwa pamoja nasi, tumekuletea sadaka zetu kwa nyimbo, kwa neno na hata kukusikiliza Mungu wetu. Tunasema ni asanti kwa sababu umekuwa pamoja nasi hadi wakati huu ambapo tumefika tamati. Asanti kwa neno lako. Nimepata sisi kama wa AIC Jirani, tujue sisi ni akina nani katika kanisa hili. Ni Gayo, ni Demetrio ama ni Diotrefe. Ni asanti kwa neno hili, wacha likatuzungumzie, tujiweke mahali ambapo panastahili. Na wale ambao tutajikuta tukiwa Diotrefe, tubadilike tuwe Gayo, ili tuwe watu ambao watasifiwa kwa kazi nzuri. Tusaidie kutenda vile. Ni asanti kwa kutufikisha mwisho. Hebu kaendelea kuwa pamoja nasi. Activities ambazo zimebaki, tunaomba uongozi wako. Wakati umetubariki na kikombe cha uji, hata maakuli mengine tunayaombea wakati huu tutakapoyapokea, uwe umeibariki. Tukikumbuka ambao hawana, ambao ni wagonjwa wako nayo lakini hawezi kula kwa sababu ya maumivu ya miili yao, ukawaponye Mungu wetu. Asante kwa kutuletea wageni siku ya leo. Tunaomba utakuwa pamoja nao watakapoondoka kikao hiki, utakuwa viongozi wao watakapoelekea makwao. Asante kwa siku ya leo, kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.